Press ya Haji. Hoja alizozungumza zifuatazo kama zina ukweli kwa mtazamo wangu na points zangu. Kukaa muda mrefu huo bila mkataba kwangu mimi it was unfair 100%.
Mosi
Alikataa mkataba.
Yeah, yani I mean mpaka anakuja kupewa si baada ya yeye kusaini na Azam na baada ya kuonekana kuna kuvutana, si ndio?
na michongo mingine.
Kwa sababu nakumbuka alisema alikuwa anaposti kitu fulani, boss naye chini anamwambia tumia hiki kwa sababu ya vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kama ilikuwa 100% true, kama ni kweli, it was unfair.
Okay.
Juhudi za Haji tunazifahamu kuhusu Simba kufanya hivyo, unatishia hata watu wengine wanataka kuja kufanya kazi kwenye Simba kuona sasa kama Haji alikuwa mkubwa vile anatitua vile, mimi nani niende pale kufanya nini? That was one. Lakini pia kama kweli Haji alikuwa anasafiri kwa gharama binafsi kwenda kuiongelea Simba kiofisi na wanamtambua kila kitu na alikuwa kweli hawamsaidii mpaka ilipofika hatua ya mwishoni, kama ni kweli kabisa, it was second unfair kabisa, yani ilikuwa sio sawa hiyo pia. Lakini kama ilifika hatua Haji akawa na mapungufu ambayo Simba waliyaona, waliwa challenge kupitia ujio wa Barbara na wakaona yanatosha kumtoa, it was unfair pia kwa sababu Simba alikuwa na room ya kama unavyochonga kinyago mwajiriwa wako, kama unavyochonga kinyago nataka kiweje.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa ndugu zetu wa Makonde wakichukua mti wanachora kinyago wanachokitaka, nataka kinyago kiende kulia, wanafanya ti ti ti, kinaenda kulia.
Kwa kinyago kikichonga ndio ile
Sasa Simba hakuweza kumchonga Haji kama kinyago, walimwacha.
Na wanasema kinyago unachokichonga hakiwezi kukutisha wewe.
That's a failure kwenye uongozi kabisa.
Mimi nimechonga pale.
Kwa hiyo ungemwambia Haji kwamba leo umezungumza hiki, kesho umefanya hiki, kwa mapungufu haya Simba we don't go like this, tunaenda hivi.
Oh yeah.
Haji angekosea kwanza, pili, ya tatu tungeona angetoka, ila angekuwa shape tungeona anapita kwenye hizo njia za usimba Simba. Leo tungesikia haya tunayosikia. So hiyo ilikuwa failure kwa uongozi wa Simba. Lakini kitu kingine, kuna vitu personal, I don't want, sitaki kugusa kama issue za kudukuliwa na nini, that's issues za serikali na vitu vingine.
Oh, true, true. Yeah, true, true.
Ni allegation kubwa. Hiyo namwachia mwenyewe na the way alivyoona amedukuliwa.
Oh yeah.
Hiyo namwachia. Lakini pia Haji pia naye alikuwa na mapungufu kwa eneo lingine kupitia press yake, kupitia na utendaji kazi. Jana wakati anaanza nimemwona Haji tofauti ambaye kwenye maisha yangu ya kawaida sikuwahi kumuona. Nimeona Haji ambaye mwanzoni kabla ya kuongea issue zake za emotions na Simba alikuwa na balance maneno, si ndio? Watoto wa mjini wanasema alikuwa na balance shobo.
Mpaka anaomba radhi, jamani taa hiyo, jamani taa na macho.
Sio, unaelewa eh? Mimi nilikosea kwa binadamu, unajua nini? Sasa kumbe kuna funzo. So kuna sehemu amefika ameona aha, kumbe kuna eneo hili, kumbe alikiri kama alikosea. Yes, kuna sehemu alikuwa kubwa kwa watu wa media, sijui na vitu vingine. Ilifika time hapo kila mtu anamwombea Simba afunge, tumsikiaje anaongea nini.
Aha.
Kundi la waandishi wapo walikuwa wanafanya kwa sababu the way walivyokuwa wanapishana.
Okay.
So Simba ana mapungufu yake kwenye uongozi kupitia issue ya Haji, the way wanavyo handle cases kama hizo kulingana na maslahi ya mgongano wa watu kwenye kazi. Haji alikuwa na mapungufu as a mtendaji kwenye klabu ya Simba kwenye tasnia hiyo, lakini Haji pia alikuwa na mazuri kwa Simba sana. Simba nao alikuwa na mazuri kwa Haji sana.